Moja kwa moja mie na kunjua jamvi hili na taarifa kutokea kaunti ya Bungoma ambapo zoezi la kuwasajili vijana kwa huduma ya kitaifa NYS imekamilika hii leo kote nchini, takriban vijana 200 wakishiriki zoezi hilo katika kaunti ya Bungoma. Nampisha mwanahabari wetu Betty Lelmet na mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Maafisa wa usalama walioendesha zoezi hilo wamewataka makurutu watakaofaulu kuwa na nidhamu na wale ambao hawatafaulu kutokata tamaa maishani. Kwa upande wake, mmoja wa aliyeshiriki zoezi hilo ni kwamba serikali imefanya vyema kutenga kitengo hicho kusaidia vijana kujimudu kimaisha.
Hapa leo iko fiti, tumekimbia fiti, qualification zote watu wamekuwa nazo, wamesaidiwa venye inafaa. Right now kwa fiti kuchaguliwa hapa hivi kwa ground, lakini next time tunaenda hospitali, hapo ndo tunaenda retirement sasa tunaenda mambo kwa fiti pia tunashukuru Mungu. Ikiwa bana kuna mashujaa hadi last kuna wenye walikosa na tournament.
Wazazi waliozungumza na kituo hiki wakati wa zoezi hilo wamefurahia hatua ya serikali kuwapatia nafasi vijana kuonyesha uwezo wao.
Mimi jina ni Dr. Chi Rashid Macheche, ni observer wa shughuli ya leo. Naona ni zoezi la muhimu kabisa, maana ina uwazi na wakichukua hawa watoto wataenda kufunza paramilitary, na tunaambia hiyo itaweka discipline, alafu wakimaliza watawatrain.
Naonelea kama wamelemewa na kitu kimoja, serikali ikubali tu imchukue, alafu mzazi ashughulikie hiyo kitu watoto wapeleke. Kama good conduct, kama hana, serikali imchukue tu, lakini mzazi ajue tu, lakini achukue hiyo good conduct.
Zoezi hilo ambalo lilianza siku ya Jumatatu na kukamilika leo hii inawasajili vijana kati ya umri wa miaka 18 hadi miaka 24 na watakaofaulu watajiunga na kozi katika vyuo vya NYS kule Gilgil na Naivasha. Betty Lelmet, TVMagharibi, kaunti ya Bungoma.